Kwa majina naitwa Idi Wanakai, chairman bodaboda Mumias East. Sasa sana nitaanzia hapo nyuma kabla nifike hapa. Juzi pale chairman wa Makunga alingojwa kwa barabara saa 11 asubuhi. Wakampiga, saa hii tunang'ang'ana na maneno ya bill. Saa yako Eldoret walivunja meno yote ilitoka. So sisi tumechukua jukumu kama sisi vijana bodaboda wa Mumias East tung'ang'ane na wale wezi wanatuhangaisha sisi vijana. Leo hivi jana jioni ilikuwa mwendo wa saa 2 jioni. Stima ilikuwa imepotea pale Shanda. Vile ilipotea, all of a sudden pikipiki ya mwenzetu ikapotea. Vile tulianza kutafuta pikipiki tulipata kwa shamba moja hapa ya jirani yetu ambaye ni mwenzetu anafanya bodaboda. So vile tulifanya uchunguzi tukapata ni yeye ndiye alichukua hiyo pikipiki, na sisi kama vijana wa bodaboda tumekuwa mkono mmoja na tumeungana pamoja kama society ya Mumias East ili tuangamize hii maneno ya wizi. Na sisi tumesimama kitete. Tutatembea hii maboma yote, tunajua maboma, tunataka tusaidie serikali wajue maboma yenye iko na wizi. Kama hapa penye tuko saa hii, huyu mama alikuwa ameficha kijana wake. Na ndiye pikipiki ilikuwa hapa kwa boma ya wizi, iko hapa chini, tulikuwa na mashini ya wizi, tulikuwa na bidhaa mingi za wizi sana. Na kijana anapoenda kwa koti huwa anaregeshwa tu kwa cash bill, bill nini whatever. Ni kulingana anajuana na maneno ya koti nini whatever, akienda huko wanamwachilia kwa bond. So ni sisi kama wananchi wa Mumias East, hasa sana vijana wa bodaboda, sisi tumesimama kitete, tunataka tukomoshe wizi. Asante. Kwanza huyu penye tuko kwa boma hapa wamemtaja namba 3. Tuko na kijana tulishika asubuhi. Huyo kijana akatutaja kijana mwingine anaitwa Robert hapa. Tukaenda kwa kina Robert. Tumeshika Robert, although serikali imeokoa yeye. Robert akataja huyu Manuel. Manuel saa hii sasa ndo tumekabiliananga na yeye hapa saa hii. Lakini naomba tu kushirikiana na serikali. Tushikane mkono mmoja, tumalize hii wizi. La si hivyo sisi vijana bodaboda tunauawa njia mbaya. Pikipiki tumekopa pikipiki ya loan. Sasa hii pikipiki ya loan kulipa ni shilingi 300,000 ndio umalize pikipiki ya loan. Kijana kumaliza pikipiki ya loan, baadaye pikipiki inaibwa.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa wana media kwa ile kazi ambayo mnafanya mzuri. Jambo la kwanza mimi ningependa kushukuru chairman wetu ambaye ni Idi Yolei kwa ile kazi anajaribu kufanya sana. Na Idi, Mungu akupe nguvu sana. Ile kazi wewe ni classmate wangu, umefanya kazi mzuri sana. Sisi tunasema hivi kama vijana wa Mumias East kwa ujumla, tunasema lazima tuungane tumalize kitu inaitwa wizi. Sababu mimi siwezi kuwa natoka kutafuta na wewe unaningoja kwa barabara baadaye utoke jasho kama mimi. Wakati unaona mimi napita mahali unaniambia tu unang'ang'ania nini bwana? Vitu zinapatikana, kumbe zinapatikana kwa njia ya ukora. Kwa hivyo vijana wenye mko Mumias East kwa pamoja na wale majirani zetu, tunataka tuungane, tushikane pamoja, tueliminate kitu inaitwa wizi. Wizi wa kimabavu. Tafuta mali yako kwa haki ndugu yangu, acha kutafuta mali ya wenyewe. I hope ni hayo tu. Kwa ile kazi bado tunazidi kufanya kazi yetu, operation inaendelea na tumeanza safari.
Mimi naitwa Steven Ambwaya kama security wa Mumias East Bodaboda. Naomba wenzangu bodaboda wanisaidie hiyo kazi wenye wanafanya hivyo, ni kazi nzuri sana. Mwizi akipatikana si ati serikali iokoe, waharakishe kwa wawe wezi wapunguke hii Mumias East. Mimi napotezanga usingizi nikingoja hao wenye wanaibanga vitu mpaka saa bodaboda wenye wanaibanga vitu mpaka saa 6 ya usiku ndio niende nilale. Hata wenye wananisaidia hivyo wataogopa, nitakuwa nalala mapema.
Kwa majina ni Joseph Angatia Musa. Mimi nataka tu kushukuru chairman wetu wa Mumias East Iti. Mimi niliibiwa pikipiki mpya numberless. So hii maneno ya wizi lazima tuungane tuimalize, na yule ambaye atapatikana ni kuuawa tu, juu sisi tumechoka.
OCPD wa Mumias East. Ningependa kusema hivi ya kwamba leo asubuhi tulipokea ujumbe ya kwamba kuna washukiwa wawili ambao wamevamiwa na wananchi, ni kwa sababu ya kujihusisha na makesi ya wizi, na wananchi wanakaa ni kama wamechoka. Tulifika mahali pale, tulipata kuokoa wawili ambao tumewakimbiza hospitali wakiwa hali mbaya. Tukiwa tumeshughulikia hao wawili, tukasikia ya kwamba kuna kule nyuma tena wamerudi mahali pale na wamepata mshukiwa moja ambayo tayari wamemvamia na kwa bahati mbaya ameaga dunia. Ningelipenda kusema hivi ya kwamba hawa washukiwa wote wako na makesi hapa, kesi zao ziko kotini, na ningelipenda kuambia wananchi ya kwamba tuwe na hiyo subira, tungoje mahakama ifike mwisho na hiyo makesi za hizi watu ambao tayari zinaendelea kotini. Wote watatu ni wako na makesi kule kotini ambazo zinaendelea. Hao vijana wote watatu, hao wawili ambao wako mahututi, si mara moja na si mara mbili wameshikwa na kesi zao kwenda kotini, ni mara kadhaa.
Na kuna zile zimeisha na kuna zile bado zinaendelea. Kuna huyo mmoja ambaye ako hali mahututi, kuna kesi moja inaendelea kotini, na huyo ambaye ameuawa pia kuna kesi moja inaendelea kule kotini kwa hii maneno tu ya wizi. Ningelipenda kuambia wananchi ya kwamba kwa sababu hao ni wale kesi zao siko tayari zinaendelea kotini, ya kwamba wawe na huo subra, wangoje uamuzi wa koti, wasichukulie sheria kwa mikono yao. Ambazo sasa tunaona ya kwamba ni wiki jana tu kulikuwa na moja pale Makunga, na leo hii tuko na hizi ambazo zimefanyika leo. Ningelipenda kusema hivi ya kwamba tumeweka mikakati ya kwenda vijijini kuongea na wananchi. Tumeweka mabaraza. Last week tumekuwa na barasa moja. Wiki hii tunapanga tuwe tena na barasa nyingine, tuongeleshe wananchi ya kwamba watupe tu habari. Na wakati wanatupa habari, ndio nimesema kwamba hao wote wako na makesi zinaendelea kotini. Wananchi wakuwe na huo subra, wangoje uamuzi wa koti. Na wazazi pia ningelisema ya kwamba wakati hawa vijana wanapatikana na makesi ambayo tunapeleka kotini, wazazi tafadhali, mkijua watoto wenu anajihusisha na hiyo wizi, msiwashikie mabonda. Wacha hao watoto wakae na sisi, angalau usalama wao ukuwe salama. Ya kwamba wakati watoto wanashikwa, mnaenda kotini, mnawashikia mabonda na mnajua watoto wenu vile wako. Mnapowashikia mabonde, ndio hii sasa imeleta hali jinsi iko kwa sasa.
OCPD wa Mumias East, ningependa kusema hivi ya kwamba leo asubuhi tulipokea ujumbe ya kwamba kuna washukiwa wawili ambao wamevamiwa na wananchi, ni kwa sababu ya kujihusisha na makesi ya wizi, na wananchi wanakaa ni kama wamechoka. Tulifika mahali pale, tulipata kuokoa wawili ambao tumewakimbiza hospitali wakiwa hali mbaya. Tukiwa tumeshughulikia hao wawili, tukasikia ya kwamba kuna kule nyuma tena wamerudi mahali pale na wamepata mshukiwa moja ambayo tayari wamemvamia na kwa bahati mbaya ameaga dunia. Ningelipenda kusema hivi ya kwamba hawa washukiwa wote wako na makesi hapa, kesi zao ziko kotini, na ningelipenda kuambia wananchi ya kwamba tuwe na hiyo subira, tungoje mahakama ifike mwisho na hiyo makesi za hizi watu ambao tayari zinaendelea kotini. Wote watatu ni wako na makesi kule kotini ambazo zinaendelea. Hao vijana wote watatu, hao wawili ambao wako mahututi, si mara moja na si mara mbili wameshikwa na kesi zao kwenda kotini. Ni mara kadhaa, na kuna zile zimeisha na kuna zile bado zinaendelea. Kuna huyo mmoja ambaye ako hali mahututi, kuna kesi moja inaendelea kotini, na huyo ambaye ameuawa pia kuna kesi moja inaendelea kule kotini kwa hii maneno tu ya wizi. Ningelipenda kuambia wananchi ya kwamba kwa sababu hao ni wale kesi zao siko tayari zinaendelea kotini, ya kwamba wawe na huo subra, wangoje uamuzi wa koti, wasichukulie sheria kwa mikono yao. Hizi visa ambazo sasa tunaona ya kwamba ni wiki jana tu kulikuwa na moja pale Makunga, na leo hii tuko na hizi ambazo zimefanyika leo. Ningelipenda kusema hivi ya kwamba tumeweka mikakati ya kwenda vijijini kuongea na wananchi. Tumeweka mabaraza. Last week tumekuwa na barasa moja. Wiki hii tunapanga tuwe tena na barasa nyingine, tuongeleshe wananchi ya kwamba watupe tu habari, na wakati wanatupa habari, ndio nimesema kwamba hao wote wako na makesi zinaendelea kotini. Wananchi wakuwe na huo subra, wangoje uamuzi wa koti. Na wazazi pia ningelisema ya kwamba wakati hawa vijana wanapatikana na makesi ambayo tunapeleka kotini, wazazi tafadhali, mkijua watoto wenu anajihusisha na hiyo wizi, msiwashikie mabonda. Wacha hao watoto wakae na sisi, angalau usalama wao ukuwe salama. Ya kwamba wakati watoto wanashikwa, mnaenda kotini, mnawashikia mabonda na mnajua watoto wenu vile wako. Mnapowashikia mabonde ndio.